Habari, naitwa Shamim Ali Mdee, mkuu wa kitengo cha masoko na uhusiano wa kutoka PSPTB, yaani bodi ya wataalam wa ununuzi na ugavi nchini Tanzania, na pia ndo mtangazaji wa kipindi hiki cha Ongea na PSPTB. Leo hii tuko kwenye awamu ya tatu ya Ongea na PSPTB. Nimekuletea nini mtazamaji wangu? Nimekuletea mambo mbalimbali, mambo kede kede kutoka PSPTB. Mwaka fedha ndo huu unamalizika Juni 2022 ndo hii inamalizika. Tukumbuke mwaka fedha huu umeanza Julai 2021 unamalizika Juni 2022. Sasa nataka kujua watumishi wa PSPTB, wakuu wa vitengo, wakuu wa kurugenzi wana yapi ya kuzungumza kuonyesha wamefanikiwa nini, changamoto ni zipi, na je, matarajio ya mwaka unaofuata ni yapi? Usikae mbali, hii ni Ongea na PSPTB. Mtangazaji wako Shamim Ali Mdee. Karibu.
Awali ya yote tumeweza kufanikiwa katika zoezi la upitishaji wa matokeo ya mitihani ya 20 ya Bodi ya Wataalamu wa Ugavi na Ununuzi, lakini pia matokeo ya mitihani ya 21, 22 na 23. Matokeo haya yameweza kupitishwa ni baada ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuteua mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi mwaka jana 2021 mwezi Disemba, ambapo baada ya uteuzi ule ilifuatiwa na Waziri wa Fedha na Mipango Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba Mbunge kuteua wajumbe wa bodi ya wakurugenzi. Kwa hiyo muunganiko ule ulipelekea sasa bodi ya wakurugenzi kuweza kukutana na kupitisha matokeo hayo. Kama kurugenzi pia tumefanikiwa kuanza mchakato wa kuhuisha mtaala wa bodi wa mitihani ya bodi, na tuko katika hatua za mwisho za ukamilishaji wa mtaala huo, ambapo tutahitaji kupata maoni kutoka kwa wadau mbalimbali ili baada ya zoezi hilo kukamilika, basi mtaala huu utapitishwa katika vyombo mbalimbali vya kutolea maamuzi, na ikithibitishwa kwamba unafaa kwa ajili ya matumizi, tutaurejesha kwa walaji. Hilo ni fanikio jingine ambalo tumeweza kulipata katika mwaka huu wa fedha 2021 2022. Lakini kama kurugenzi na kwa kushirikiana na kitengo cha masoko pamoja na kurugenzi ya maendeleo ya taaluma, tumeweza kushiriki katika ziara za kuhamasisha wanafunzi kutoka katika vyuo mbalimbali kuweza kushiriki au kujiandikisha kufanya mitihani ya bodi. Kwa kipindi hiki tumeweza kutembelea chuo cha TIA, Tanzania Institute of Accountants, lakini pia tulifika katika chuo cha CBE, College of Business Education, na pia tumefanikiwa kuwa na mhadhara katika chuo kikuu cha Sauti kilichoko Mwanza. Hali kadhalika kama kurugenzi tumefanikiwa pia kushiriki katika mahafali ya kanda ya inahusisha Dar es Salaam na Morogoro, ambapo vyuo vikuu vilivyoko Morogoro na Dar es Salaam viliweza kufanya mahafali yao. Na kwa mujibu huo tumeweza kufanikiwa kutoa mada katika maeneo ya utaalamu, na sio mada tu, lakini pia tumeweza kushiriki kama wageni waalikwa. Ukiacha hilo, kama kurugenzi pia tunashukuru kwamba tumefanikiwa kudahili idadi ya watahiniwa takribani 1360, na hii tuna rekodi kama mafanikio kwa sababu tulipokuwa hatukuwa na bodi kulikuwa na changamoto katika udahili. Candidature level au idadi ya watahiniwa ilikuwa imeshuka, lakini baada ya bodi ya wakurugenzi kupatikana, basi kwa mitihani iliyofanyika mwezi wa sita, iliyofanyika mwezi wa Januari na mitihani hii ya mwezi wa 5 mwaka huu imeweza kuona tumedahili jumla hiyo ya watahiniwa. Sambamba na mafanikio pia kulikuwepo na changamoto kadha wa kadha ambazo kurugenzi kupitia na management ya bodi ya wataalamu wa ununuzi na ugavi ilikutana nazo na zingine imefanikiwa kuzitatua. Mojawapo ilikuwa ni ucheleweshaji wa utoaji wa matokeo au kutangaza matokeo ya watahiniwa wa mitihani ya 20, 21, 22.
Na changamoto hii iliweza kupatiwa ufumbuzi baada ya Mheshimiwa Rais, kama nilivyotangulia kusema, kumteua mwenyekiti wa bodi na waziri wa fedha na mipango kuteua wajumbe wake. Lakini jambo jingine ambalo tumeliona ambalo lilikuwa ni changamoto ni swala zima la maadili kwa wataalamu wetu, na tunapojitokeza jambo hilo, maana yake sisi ambao tunawaandaa wataalamu kwa maana ya kuwapa mitihani na maeneo kama hayo, kwetu linakuja kama changamoto, na hili tumeanza kulifanyia kazi, na eneo mojawapo ambalo sisi tumeligusa ili kulishughulikia ni swala la kuweka somo mahususi katika mtaala ambalo litajikita katika masuala mazima ya maadili. Kwa hiyo tunatazamia mtaala wetu utakapopita, basi swala la maadili litakuwa limezungumzwa vizuri na watahiniwa wetu watakuwa wamepata nafasi nzuri ya kuweza kujifunza, na tunaamini baada ya kupata ueledi huo watautumia kwa ajili ya kufanya kazi zao za kitaaluma. Lakini eneo jingine ambalo lilikuwa na changamoto kidogo ni uchache wa udahili. Nafikiri niligusia, lakini uchache huu umepelekea pia kufanya idadi ya wataalamu wanaoingia sokoni kupungua, na hili tumelifanyia kazi na tunaamini kwa jitihada ambazo tunazifanya za kupitia katika vyuo kuhamasisha vijana wetu kujiunga na mitihani ya bodi ya kitaalamu, lakini pia waajiri ambao wameajiri watumishi katika eneo la ununuzi na ugavi ambao hawajasajiliwa na bodi na hawana sifa za kitaalamu, kwamba wawahimize na kuwalipia kuja kufanya mitihani ya bodi, tunaamini eneo la udahili litaongezeka. Changamoto zingine ni za kawaida ambazo management imeendelea kuzifanyia kazi, kama changamoto ya watumishi ambayo hili linafanyia kazi, na tunaamini muda sio mrefu tutapata watumishi wa kutosha katika kurugenzi yetu. Zimekuwepo changamoto zingine za wanafunzi, wakati mwingine kutokutaka kushiriki katika vituo vya mafunzo ili kuwajengea weledi, na hili limefanya ufaulu wa wanafunzi husika kuwa hafifu. Tunalifanyia kazi katika mtaala unaokuja. Tumeweka vigezo mahususi ambavyo vitawalazimisha wanafunzi hawa kushiriki katika mafunzo ya awali kabla hawajafanya mitihani ya bodi ili kuboresha ufaulu wao. Ndugu mtangazaji, nikushukuru na nikaribishe maswali kama yapo.
Na mtazamaji wa kipindi cha Ongea na PSPTB, nikiangalia swala la muda limetutupa mkono. Hadi siku nyingine, muda na wakati kama huu, upate kujifunza mengi mazuri kutoka PSPTB. Nakumbusha langu jina ni Shamim Ali Mdee, mtangazaji wa Ongea na PSPTB, na pia ni mkuu wa kitengo cha uhusiano na masoko kutoka PSPTB. Kwa heri.
Wataalamu wa ununuzi na ugavi.